Na tofauti ndogo sana kati ya kuwa mvumilivu na kupoteza muda. Kuna sometime unakuwa mvumilivu kumbe unapoteza muda, na kuna sometime unahisi hapa unapoteza muda kumbe ndo uvumilivu wenyewe huu. Target yangu ilikuwa nataka niongelee watu ambao wanapata maumivu wakati wa kufanya mazoezi. Of course obvious, maumivu kwenye mazoezi is a part of it. Yaani maumivu ni sehemu ya safari. Sawa? Yeah. Of course kuna namna ya kuadjust lakini is a part of, kuna sehemu ya safari. Sawa, lakini kuna maumivu kama ya joint, ya viungo, hayo si wenyewe. Of course maumivu yanategemea kwa kupata ni ya misuli labda. Okay? Na inatakiwa kuna extent ya maumivu. Na sio kwa sababu sometimes misuli imechanika ni kila kitu. Nyama zimechanika, ufanye upate muda kurecover ni kila kitu. Kuna maumivu mazuri na maumivu mabaya, tunaita sweet pain. Sawa, yale sweet pain ya kuvumilia. Like one more reps, one more rep, one more rep. Lakini kuna maumivu mengine ya kujitafutia. Mtu anaenda kubeba weight ambazo haikuwezi, huiwezi. Mtu anaenda kufanya overdo, mtu mwenye kilo 90 plus anafanya mazoezi ya kurukaruka. Anafanya mazoezi ya treadmill, anafanya mazoezi ya kukimbia. Haya ni maumivu ambayo tunayatafuta. Au ni maumivu ya kupoteza muda na wewe unahisi ni uvumilivu. Hiyo sio uvumilivu. Hayo maumivu yatakuwinda siku zote za maisha yako. Nilishasema acha kujilinganisha na athlete. Wale jamaa wanalipwa kwa wanachokifanya. Sawa? Akiumia leo Jobu anaenda kufanyiwa upasuaji, analipwa, kila kitu kiko pale pale, maisha yake hajasimama. Wewe ukiumia ukaenda kufanyia upasuaji, mshahara wako unaweza kukatwa, kazi yako inaweza kuchukua na mtu mwingine na wewe ndio unakutegemea. So kuwa makini kabla hujafuata tu flow. Yeah, okay, no pain no gain. Of course no pain no gain. Ila what kind of pain? Maumivu gani ambayo unazungumzia wewe? So lazima ujue kutofautisha kati ya, usiache kumconsult, kumwambia mtaalamu wako, trainer wako, daktari wako, napata maumivu haya, napata maumivu sehemu fulani. The problem is very simple. Tunakula matakataka, tunafanya mazoezi na tunachukia mwili wetu kwa unatuadhibu. Sometimes mwili unakuadhibu kwa matakataka ambayo umekula kila weekend na unataka Jumatatu uwe on grind, uwe on the same pace. No, haiko hivyo. You have to fix the lifestyle kabisa 100%. Some people watakwambia, oh, mimi labda mimi niache pombe kwa muda zeni, baada nikipungua nitairudia. You're repeating the same mistake. Upo kwenye pale pa unarudia kitu kile kile, matatizo yale yale. Unarudia makosa yale yale ambayo yamekufanya umekuwa mnene. Na maumivu ya mazoezi yanakaa siku 3 mpaka siku 5. Baada ya hapo hiyo ni condition nyingine, kitu ambacho unatakiwa uwasiliane na huyo mtaalamu ambaye wewe unaamini anaweza kukusaidia.